Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Kuhani Elisante Kifaru wa Yesu anatokea kanisa la House of Prayer Reformation International Church hapa jijini Mwanza, Tanzania. Na vile vile pia tuko tunatazama nini maana ya Ijumaa Kuu, na tumejaribu kutazama mateso, namna ya Bwana Yesu, damu na mwili, na vile vile pia yalikuwepo maswali namna Ijumaa Kuu inaweza kusherekewa vipi, na amefafanua vyema sana kuhani Elisante Kifaru wa Yesu. Kesho Jumamosi atakuwepo hapa mchungaji Jonathan Bulabo kutoka DPIM hapa Mwanza, Tanzania, na bado tunaendeleza haya mambo yanayohusu Pasaka na tunaendelea namwona ndugu yangu mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Shingoma Mabula, naye anafuatilia matangazo haya. Haya bana, yeye anashughulika na mimi hapa. Nashukuru sana mheshimiwa mbunge Mabula Stanislaus Nyamagana. Nafikiri pale Nyamagana ije ukafanye mkutano, mkutano ukaombee maji kama bado, of course maji yamesha yako, miradi ya barabara iko tayari pale.
Kabisa.
Nimeona hospitali zile alizoziahidi ziko tayari, labda tukawaombee wananchi
Ndio. Kabisa.
Nyamagana pale.
Mwaka 2018 Yesu alinipa kibali cha kufanya mkutano mkubwa hapo uwanja wa Furahisha.
Okay.
Nafikiri Mungu pia atatuwekea mkono wake tuone pia nini cha kufanya kile ambacho Yesu anatuongoza. Unajua, asante sana.
Haya, sawa, nitamchomekea Bwana Mabula hapo kusudi aje. Haya, mimi ni Alois Nyanda na leo tunaiangalia nini maana ya Ijumaa Kuu, na wengi wameendelea kuuliza sana maswali yanayohusu mahusiano haya ya Ijumaa Kuu na ulaji. Tafadhali nilikuwa naomba uifafanue kwa mara nyingine. Nyama, ukila nyama unakuwa umetenda dhambi, ndio wengi wanauliza hivyo siku ya Ijumaa. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naona wengi sana wameuliza hili swali sana, message nimeona zimekuwa nyingi sana.
Nafikiri twende kwenye maandiko yatatusaidia. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo tunaona kwamba Mathayo sura ya 15 tukianzia ule mstari wa 16 hadi ule mstari wa 18. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni na kukitupa chooni? Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vitakavyomtia mtu unajisi. Kwa unaona hapa kwamba kile kimwingiacho mtu tumboni, mwisho wake ni chooni. Hakina umuhimu zaidi ya kujenga ule mwili au afya ya mwanadamu. Lakini vyakula havina uhusiano na maisha ya kiroho. Yaani chakula hakina uhusiano na maisha ya kiroho, ila chakula kinamsaidia mtu. Kuna ile kauli wanasema, inasema kwamba hatuishi ili tule, ila tunakula ili tuishi. Hatuishi ili tule, ila tunakula ili tuishi. Kwa hiyo swala la chakula na imani haviendani. Haviendani hata na mateso ya Bwana Yesu.
Lakini Biblia kuna maeneo iko very clear, inaonyesha, inaelekeza hata namna ya vyakula hivi.
Ila vyakula. Lakini sasa unaona Yesu mwenyewe alikuja kuiweka sawa hii. Aliweka sawa. Aliweka sawa. Ndio maana anasema alikuja kutimiliza Torati. Yaani kulikamilisha. Kwa uzuri zaidi. Kwa uzuri zaidi. Ndio maana zile sheria, hata mwanamke amekamatwa amezini anapigwa kwa mawe, unaona Yesu aliziweka sawa sawa.
Lakini kuna mahala Yesu alisema hakuja kutengua Taurati.
Lakini kulitimiliza.
Ndio. Kwa hiyo hakulitengua.
Kulitimiliza maana yake alilifanya kwa ubora zaidi. Ubora zaidi maana yake ni kwamba aliwatoa katika hali ya vyakula. Kwamba sasa maisha yao, kwa sababu ukiangalia kiundani, neno ndo chakula. Neno ndo chakula. Neno ndo chakula na ndo uhai na ndo uzima wa roho ya mwanadamu. Neno. Neno ni chakula. Tukizungumzia chakula katika tafsiri ya kibibilia, haimaanishi maharage, nyama, kuku, ndizi. Yani kimaandiko neno ndo chakula. Ukisoma ukiona anasema nalila gombo, gombo la chuo nalila, nalo likawa tamu kinywani mwangu. Kusoma kitabu cha Ufunuo unaona kabisa kwamba gombo maana yake ni neno, nalila ni neno. Lakini sasa huwezi ukaweka mahusiano ya mateso ya Yesu na nyama, kwa sababu kama nilivyorudia mwanzoni nilieleza vizuri kwamba kitu ambacho kipo, Yesu alikuwa na mwili, ni mwili lakini ulikuwa ni mwili wa roho. Ndio maana aliweza kutembea juu ya maji na kufanya ishara nyingi za ajabu. Lakini kikubwa sana ni kwamba hatuangalii uhusiano wa kiroho na nyama, bali tunaangalia uhusiano wa mtu na imani ya kumwamini Yesu. Anachukuliaje haya mateso katika swala la kiimani? Huo ndio jambo la msingi sana. Lakini hatuangalii vyakula, aina ya vyakula, kwamba leo mtu anakula chakula gani. Hapana. Ndio maana nilisema pale mwanzoni kwamba mbona kwenye misiba watu tena wakisha kumaliza kuzika, wakati watu wana huzuni wanakula nyama. Ungesema sasa mbona tusile nyama hapa kwenye msiba, watu wanakula. Kwa hiyo haina maana kwamba sasa kwa sababu ni mateso ya Yesu sasa hamna watu kula nyama. Hapana, hilo haliendani na kiimani. Ni swala la kiimani.
Okay. Sawa, mimi na yako matendo ambayo pengine ulikuwa unajaribu kuyasema katika siku ya Ijumaa Kuu kama hii. Ulikuwa unajaribu kuona namna watu wanavyoweza kusherehekea, kusali, labda kufanya matendo haya, uvaaji na vitu vingine kama hivi. Ni matendo gani siku ya leo ukiyafanya yanakuwa ni dhambi yakifanyika? Mara kwanza tumeombewa tukifanya nini siku ya Ijumaa Kuu. Tusipofanya nini tunakuwa tumeharibu hii siku na hakutakuwa na maana yake kabisa.
Nikianza na hilo swali la kwamba tukifanya nini tunakuwa tumepoteza maana ya hii siku. Jambo la kwanza, tukiwa hatumwamini Yesu.
Okay.
Tukiwa tumwamini Yesu maana yake siku ni bure, haifai.
Ni bure.
Kwa sababu lengo na dhumuni ni kumwamini Yesu. Unamwamini Yesu kwa namna gani? Kwamba alimwaga damu, akautoa mwili wake kuwa sadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo hii ndo njia pekee, yani niseme hii sikukuu ndo njia pekee ya mtu kuonyesha kabisa kwamba ana uhusiano mzuri na Yesu. Kwa swala hili ni la kiimani, la kiroho, kwamba uhusiano wako na wewe na Yesu ukoje. Kwa sababu anayeadhimishwa hapa ni Yesu.
Okay.
Anaadhimishwa Yesu. Anaadhimishwa Yesu. Sio Mungu, Yesu mwenyewe. Sasa kama ni Yesu mwenyewe, maana yake unatumia fursa hii kwa kuadhimisha kwa namna gani? Ndio maana nilisema njia ambayo Yesu aliagiza ya kwamba tushiriki damu yake na mwili wake. Tushiriki damu yake na mwili wake.
Mwili wake.
Kwa hiyo ambao tunatumia kwa njia ya meza ya Bwana. Lakini pia kutunza utakatifu. Kwa sababu kinacholenga hapa ni utakatifu. Kwamba lazima mtu adumu katika utakatifu ili aweze kumpendeza Yesu. Lakini jambo ambalo pia nataka nilizungumze hapa kuhusiana na siku hii ya kuadhimisha mateso ya Bwana Yesu, ukisoma kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema maneno haya ambayo ningependa kila ndugu mtazamaji aweze kuyasikia. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Unaona eh? Sasa unaona hapa hatuzungumzii tu juu ya vile Yesu alivyoteseka. Sisi tunatesekaje kwa ajili ya Yesu? Unaona eh? Na hapa pia lazima itambulike kwamba unavyoteseka kwa ajili ya Yesu unatesekaje? Moja, kwa njia ya kuipeleka Injili, lakini mbili, kwa njia ya kuweza kuitetea imani ya Yesu Kristo. Kuitetea imani ya Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ni namna ambavyo unaweza ukatengeneza uhusiano wako na Yesu katika maisha yako ya kiroho. Ya kiroho. Ambapo hapo sasa utajua kwamba kabisa kwamba tunazungumzia juu ya pia eneo hilo la madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio sehemu ambapo watu wanakwenda kuabudu, wanakwenda kuombewa, wanatoa sadaka. Kwa hiyo pale sasa maisha yako ya kiroho lazima yaendane na mahali ambapo unatumika au unamwabudu Yesu. Kwa hiyo kwa lengo pia la dhumuni, kubali kutesekea kwa ajili ya Yesu. Watu wako tayari kuteseka kwa ajili ya wapenzi, wako tayari kuteseka kwa ajili ya watoto. Unaona mtu anafanya kazi usiku na mchana, anahangaika kutafuta chakula cha watoto. Unaona mtu anavyohangaika kwa ajili ya mahusiano. Wengine wanaenda mbali zaidi, anachukua hatua mpaka ya kujiua kwa ajili ya swala la mahusiano, anatesekea. Lakini ni wachache ambao wanakubali kutesekea kwa ajili ya Yesu. Na unatesekeaje kwa ajili ya Yesu? Mojawapo ni kwa njia ya kuipeleka Injili. Unapoipeleka Injili maana yake unakubali kuitesekea hiyo Injili. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Epafrodito. Huyu aliweza kutesekea Injili. Biblia inasema mpaka aliponza roho yake. Maana yake alikubali kabisa kubeba na kuifanya kazi pamoja na Mtume Paulo.
Okay, asante sana. Maoni ni mengi kidogo.
Ndio.
Yeye Mabula yule Stanislaus anasema hivi,
Ndio, ndio.
tunawasikiliza tuliosoma Sunday school tunamuelewa vizuri.
Ndio.
Sawa, haya bana. Huyu anasema hivi, tunateswa kwa ajili ya Yesu au tunateswa pamoja na Yesu? Naomba afafanue hili.
Aha. Naomba nisome kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya kwanza, nitaanza ule mstari wa 27. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27, nitaenda nao mpaka ule mstari wa 29. Biblia inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo.
Umesema Filipi ngapi?
Wafilipi sura ya kwanza wa 27 hadi 29.
Okay, mstari wa ngapi? Sawa. Aya, sawa, twende.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili ambayo nimetoka kuielezea.
Mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Mstari wa 28, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa angalia mstari wa 29 ambao ndo wa msingi, mstari wa 29.
Anasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Kristo kwa ajili yake. Kwa hiyo unaona hapo sisi ndio tunatakiwa tuteswe kwa ajili ya Yesu. Unateswaje? Biblia kitabu cha Petro imeeleza vizuri kwamba sio kuteswa kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya ufisadi, kwa ajili ya unyang'anyi, kwa ajili ya tabia mbovu, lakini kuteswa kwa ajili ya kuibeba Injili. Na hapo ndo inakuja maana ile ya msalaba. Kwa sababu msalaba maana yake ni kubeba mateso ya Yesu. Biblia inasema kwa wanaopotea neno la msalaba ni upuzi, neno la msalaba. Kwa unaona neno la msalaba maana yake pale ni inalenga Injili, inalenga namna ya kuipeleka Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo haya mateso maana yake sisi tukubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Kama nilivyosema kwamba watu wengi hawakubali kuteseka kwa ajili ya Injili. Lakini mtu yuko tayari kuteseka kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya biashara zake, lakini hayuko tayari kuteseka kwa ajili ya Injili. Na unatesekaje kwa ajili ya Injili? Uwe mtu ambaye moja unakubali, kama ni kufunga na kuomba kwa ajili ya utukufu wa Yesu, kama ni kumtumikia Yesu, kama ni kuifanya kazi yake, kubali kutesekea Injili.
Okay. Asante sana. Mimi ni kushukuru sana.
Ndio.
Muda wangu umefika tamati, na niseme leo usiku katika The Big Agenda nitakuwepo hapa. Mtu mmoja anaitwa Elia Frederick Michael aliwahi kuja hapa, aligombea ubunge jimbo la Gwarama Kakonko huko Kigoma, na akarudi CCM wakati wa utawala wa chuma wanaitwa JPM. Juzi Rais Samia Suluhu Hassan amesema Simba wa Yuda, na yeye ameondoka, akasema baada ya Simba wa Yuda kuondoka na yeye ameondoka tena. Tutakuwa na vijana wenye taifa la namna gani miaka 10 ijayo? Tutataka tuje tushughulike naye hapa usiku kuweza kujua itikadi, falsafa na mwenendo. Mimi naitwa Mtozi Alois Nyanda na nilikuwa na kuhani Elisante Kifaru wa Yesu kutoka House of Prayer Reformation International Church hapa Mwanza, na yeye yuko hapa Mihama pale ndo Kitangiri ambako kanisa liko pale.
Ndio.
Kabla tujiondoka hapa na kushukuru ndugu zangu Emmanuel Makuliga, wapo watu wametamani kuwasiliana na wewe, wanaweza kukupataje?
Ndio. Kabisa. Yeyote anayenihitaji au kupata mawasiliano au kuendeleza somo hili zuri au unahitaji maombezi, basi unaweza kutumia namba ya simu ya 0754 75 42 34, 0754 75 42 34. Lakini pia tuko Arusha, Arusha eneo la Sanawari. Ukifika Arusha pale jijini Arusha eneo la Sanawari pale, sema tu naenda, imezoeleka hivyo japokuwa jina la dhehebu lipo, lakini ukisema naelekea kwa Kifaru wa Yesu, basi bodaboda pale na watu mbalimbali wanafahamu. Hata hapa Mwanza ukifika pale Kitangiri ukisema naenda kwa Kifaru, watakuleta pale na Yesu atakutendea mema katika madhabahu ya uzima na amani.
Asante sana. Asante sana. Mimi nakushukuru sana. Kabla tujaondoka, tunazo dakika 3. Tujikabidhi kwa Mungu kabla tujaondoka hapa tafadhali.
Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza na kuinua kwa kila mmoja ambaye ameshiriki katika kipindi hichi cha baraka kilicho chema, na leo hii ikiwa ni siku iliyo njema kabisa kwa ajili ya maadhimisho juu ya mateso ya Bwana Yesu. Nami natamka ya kwamba yeyote ambaye alikuwa anateseka na hali yoyote ile, inawezekana ulikuwa unateseka katika eneo la ndoa, teseka eneo la uzazi, Mateso ya kila namna ninaamuru kama vile ambavyo Bwana Yesu amekuchagua katika tanuru la mateso. Hapo hapo unapoona mateso yako, Yesu amekuchagua, nami nakuchagulia uzima, na kuchagulia amani, na kuchagulia kila kilicho chema katika maisha yako, na kila hatua iwe juu yako kubarikiwa na kufanikiwa. Na naiombea nchi yetu ya Tanzania, Yesu upate kuibariki, uitendee mema, na rais wetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, namtamkia mema na katika yote ambayo maono alionayo juu ya nchi yetu ya Tanzania. Ninatamka vibali na mema kwa ajili ya viongozi wote, waziri mkuu na viongozi wote wa nchi. Yesu uwatendee mema na uwalinde, na utukufu wako uwe juu yao. Nami nawabariki kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na nawatakia sikukuu njema na maadhimisho mema. Amen.
Amen. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akutunze pia baba.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa kunikaribisha pia.
Nakushukuru sana.
Asante.
Takukaribisha sana wakati wote.
Asante sana.
Asante sana. Kwa niaba ya timu nzima, msimamizi wa matangazo haya na mwandaji mtayarishaji wa kipindi Emmanuel Makuliga na akina Ana mafundi na wengine wote kwa mashirikiano makubwa. Tukutane kesho tena asubuhi, atakuwepo Jonathan Bulabo kutoka kanisa la DPIM hapa Mwanza, Tanzania. Tukutane asubuhi kuanzia saa 1 na dakika 30 mpaka 3 asubuhi kwa kesho na Jumapili vile vile. Niwatakie asubuhi njema. Nakushukuru sana.
Asante.